إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. Ndugu Islam, hakika neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala juu yetu sisi ni nyingi, na neema yote ambayo kwamba tupo nayo basi lazima tutambue kuwa yatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyoelezea Allah Subhanahu wa Ta'ala, wama bikum min ni'matin famin Allah, kuwa neema yote ambayo kwamba mupo nayo basi tambueni neema kama hiyo hutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala juu yetu ni nyingi, kama alivyoelezea Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, kuwa mkizihesabu neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala basi hamwezi kudhibiti idadi yake kwa wingi wa neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala juu yetu. Al-Imam Abdul Aziz ibn Abdullah bin Baz rahimahullah aelezea na akizisimulia neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala, asema Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuneemesha na neema mbalimbali. Fani'amu anwa'un mutanawwi'a, neema zipo sampuli nyingi na mbalimbali. Kuna neema ya afya, kuna neema ya kusikia, kuna neema ya kuona na neema ya akili, kadhalika neema za viungo ambavyo kwamba twavimiliki. Akasema rahimahullah, wa a'zamu min dhalika wa akbar ni'matu ad-din wathabati 'alayha wal-inayati biha watafaquhi fiha. Na katika neema hizo za Allah Subhanahu wa Ta'ala nyingi, basi neema tukufu zaidi ni neema ya dini. Allah Subhanahu wa Ta'ala kumneemesha mja na Uislamu. Hii ni neema kubwa ambayo kwamba la mathila lahu, haina mfano wake. Wa a'zamu min dhalika wa akbaru ni'matu ad-din, neema ya dini ya Uislamu, wathabati 'alayha wal-inayati biha watafaquhi fiha, na kule mtu kuwa na thabati katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuwa na pupa katika kule kujifunza dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuifahamu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hii ni neema kubwa sana miongoni mwa neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika aya al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina, katika aya hii Allah Subhanahu wa Ta'ala akielezea neema hii ya Uislamu, neema ambayo kwamba ametuneemesha sisi Waislamu, na kadhalika pia vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala akaturidhia sisi kuwa Uislamu ndio dini yetu na akaitimiza neema hii. Sheikh Al-Mufassir Ibn Kathir rahimahullah akielezea aya hii al-yawma akmaltu lakum dinakum, asema hadhihi akbaru ni'amillahi ta'ala ala hadhihi al-umma, kuwa hii ni neema kubwa sana. Katika aya hii Allah Subhanahu wa Ta'ala tusimulia na kutuelezea neema yake kubwa sana juu ya umma huu. Haithu akmala lahum dinahum, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameitimiza dini yetu, amewatimizia umma huu dini yao.
Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, neema ya dini ni neema kubwa sana. Allah subhanahu wa ta'ala ameielezea neema kama hii. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala pia akatuelezea kuwa ameitimiza neema kama hii. Akasema rahimahullah, fala yahtajuna ila dinin ghairi dinihi, kuwa Waislamu hawahitaji dini isiyokuwa dini yao, dini aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika wala nabiyin ghaira nabiyihim salawatullahi wa salamuhu alayhi. Kadhalika pia vile vile Waislamu hawahitaji mtume isipokuwa mtume wao huyu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tuko na neema kubwa sana. Neema ya Uislamu ni neema ambayo kwamba haiwezi kulinganishwa na neema nyingine yoyote. Kadhalika pia vile vile neema hii ya Uislamu Allah subhanahu wa ta'ala ameweka wazi kuwa ametumizia neema hii. Kwa hivyo Waislamu, fala yahtajuna ila dinin ghairi dini, hawahitaji dini isiyokuwa dini yao hii ya Uislamu. Wala ila nabiyin ghairi nabiyihim, wala mtume asiyekuwa mtume wao sallallahu alaihi wasallam. Walihadha ja'alahu Allahu khatamal anbiya wa ba'athahu ila al-insi wal jin. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akamjalia mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ndio mtume wa mwisho. Kadhalika pia mtume kama huyu amemtuma kwa majini na kwa watu. Kwa hivyo hii ni neema kubwa sana ndugu zangu Waislamu. Kila mmoja afahamu himidi Allah subhanahu wa ta'ala juu ya neema kama hii, amshukuru Allah subhanahu wa ta'ala juu ya neema hii ya Uislamu na aichunge neema hii ya Uislamu. Endelea kusema rahimahullah, fala halala illa ma ahallahu wala harama illa ma haramahu wallahu a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulihil amin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu Islam, tumeelezea katika khutba yetu ya kwanza kuwa katika neema kubwa za Allah subhanahu wa ta'ala juu yetu sisi ni pale Allah subhanahu wa ta'ala alipotukamilishia dini yetu ya Kiislamu, neema ya Uislamu, na kule Allah subhanahu wa ta'ala kuutimiza Uislamu na kuitimiza neema ya Uislamu juu yetu na kuturidhia sisi kuwa Uislamu ndio dini yetu. Kwa hivyo ndugu Waislamu, hii ni neema kubwa, kila mmoja katika Uislamu lazima ahisi jambo kama hili. Wa a'dhamu min dhalika wa akbar ni'matu ad-din wathabati 'alayha wal-inayati biha wat-tafaqquhi fiha. Kwa hivyo katika neema kubwa za Allah subhanahu wa ta'ala na tukufu juu yetu sisi ni neema ya dini, ni Muislamu kuwafikishwa kuifata dini ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyokuja nayo mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kila mmoja katika Uislamu lazima ajifakharishe na Uislamu. Walillahi al-izzatu walirasulihi walilmu'minin walakinna almunafiqina la ya'lamun. Kwa hivyo izza ni kushikamana na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za mtume sallallahu alaihi wasallam na kuwa kitu kimoja na kuungana na jamaa ya Uislamu. Ndugu Waislamu, katika aya hii Allah anayosema ndani yake, al-yawma akmaltu lakum dinakum, hapa kuna ushahidi wa wazi kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ameitimiza dini. Dini yetu ya Kiislamu imekamilika, ni dini ambayo kwamba haihitaji kuongezwa chochote, wala ni dini ambayo kwamba haihitaji kupunguzwa chochote, kama alivyosema Ibn Kathir rahimahullah kuwa Waislamu fala yahtajuna ila dinin ghairi dini, hawahitaji dini isiyokuwa dini yao, hawahitaji dini isiyokuwa dini yao, hawahitaji dini yoyote isipokuwa dini yao, dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Wala nabiyin ghair nabiyihi, wala mtume yoyote asiyokuwa mtume wao sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo lazima kila mmoja katika Uislamu atambue jambo kama hili. Uislamu hauhitaji kuongezwa chochote, wala Uislamu hauhitaji kupunguzwa chochote. Halali ni ile ambayo kwamba ameihalalisha Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Kadhalika pia haramu ni ile ambayo kwamba ameiharamisha Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, na dini ni ile dini ambayo kwamba amekuja nayo mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo tusifate dini nyingine yoyote isipokuwa dini aliyokuja nayo mtume sallallahu alaihi wasallam. Imam Malik rahimahullah, al-Imam Malik, Imam Dar al-Hijra, asema katika maneno yake mazuri, man ibtadaa fil islami bid'atan yaraha hasana faqad za'ama anna Muhammadan sallallahu alayhi wasallam khana ar-risala. Asema yule ambaye kwamba atazua katika Uislamu, ina maana ataongeza jambo lolote katika Uislamu ama akapunguza jambo katika Uislamu, na lile jambo kaliona ni zuri, ni jambo ambalo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuja nalo, wala ni jambo ambalo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hajalielezea katika kitabu chake. Hasa mtu akaongeza ama akapunguza na jambo lake lile akaliona ni zuri, basi al-Imam Malik rahimahullah asema Faqad zama anna Muhammadan sallallahu alayhi wasallam khana ar-risala, itakuwa amemtuhumu kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alificha katika risala. Ina maana Mtume sallallahu alayhi wasallam hakufikisha kikamilifu vile alivyoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala afikishe. Ina maana katika yale ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja nayo alifanya mapungufu na uzembe. Kwa hivyo huyu ni yule ambaye kwamba atazusha. Akizusha basi hivi ndio itakuwa amedai kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameficha katika risala, Mtume sallallahu alaihi wasallam hajaikamilisha dini, na hili ni kosa kubwa sana, na hili ni tusi kubwa sana, ni kumtusi Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumtuhumu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ndugu Waislamu, man ibtadaa fil islami bid'atan yaraha hasana faqad za'ama anna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam khana ar-risala. Limadha? Lianna Allah subhanahu wa ta'ala yaqul al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Maana Allah subhanahu wa ta'ala tuelezea kuwa dini ameikamilisha, hatuhitaji nyongeza katika dini wala hatuhitaji kupunguza chochote katika dini. Al-yawma akmaltu lakum dinakum, dini yenu imetimia. Allah subhanahu wa ta'ala ameitimiza dini, na Allah subhanahu wa ta'ala akaturidhia kuwa Uislamu ndio dini yetu, na Allah subhanahu wa ta'ala akaitimiza neema ya Uislamu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, wazushi wanamtuhumu Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa Mtume ameficha katika risala, amefanya khiana, Mtume amezembea katika kule kufikisha, na hili ni kosa kubwa na ni tusi kubwa kwa heshima ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo yeyote mwenye kuzua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, akazua jambo dogo ama jambo kubwa, akazua ibada ya kimatendo ama ibada ya kimaneno ama kuitakidi itikadi mbaya, itikadi ambayo kwamba hakuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi ajue anamtuhumu Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa Mtume ameficha katika risala. Kwa hivyo watu waache kuzua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika asri yetu hii ya leo, katika zama zetu hizi za leo, uzushi umekuwa mwingi sana. Watu wamezua mengi sana katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kila tukisonga mbele watu wazua, watu waleta mambo mapya katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, mambo ambayo kwamba hayakuwa enzi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam Malik rahimahullah akasema, fama lam yakun yawma idhin dinan falan yakuna al-yawma dina, kuwa jambo ambalo kwamba halikuwa dini enzi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi leo hii haliwezi kuwa dini. Kwa hivyo jambo lolote ambalo kwamba halikuwa dini enzi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi leo haliwezi kuwa dini, kama zile ambazo kwamba zazushwa na watu wa bid'a, mahurafi na watu wengine wa bid'a. Na miongoni mwa bid'a sugu ambazo kwamba zimeenea sana, zienea kwa kasi katika zama zetu hizi za leo, ni bid'a ya kusherekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jambo hili ni jambo la kizushi, ni nyongeza katika dini, ni jambo ambalo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakulifundisha, na ni jambo ambalo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hajalielekeza lifanywe. Kwa hivyo yote ambaye kwamba atalifanya jambo kama hili, ama akawalingania watu walifanya jambo kama hili, ama akajiunga na wale wenye kufanya jambo kama hili, basi atambue anamtuhumu Mtume sallallahu alaihi wasallam, adai kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya khiana, alifisha katika risala, na hii ni makosa makubwa sana. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tujiepushe na bid'a, tuache kufanya uzushi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo lolote ambalo kwamba halipo katika kitabu cha Allah, haliko katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ilikuwa sio dini katika enzi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba wake, basi leo hii haliwezi kuwa dini, kama vile kusherekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jambo hili ni uzushi, Muislamu hafai kusherekea jambo kama hili. Kwa hivyo ndugu Waislamu, kuna adila nyingi sana, kuna dalili nyingi sana katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam kuonesha uzushi wa jambo kama hili. Dalili zipo nyingi sana, na mtu wa haki dalili moja yamtosha. Sahibul haqi yakfihi dalil, mwenye kutafuta haki basi dalili moja yamtosha. Akiambiwa kuwa ni uzushi atakoma hapo hapo. Lakini mtu ambaye kwamba fata matamanio hawezi kuacha jambo kama hili, hawezi kubali jambo kama hili. Kwa hivyo kusherekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni katika nyongeza katika dini, ni katika mambo ambayo kwamba yamezuiliwa baada ya kukamilika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah yotuambia al-yawma akmaltu lakum dinakum, dini yetu imekamilika. Kwa hivyo ni juu yetu kufata wala tusizue. Ibn Mas'ud radiyallahu anhu yaqul ittabi'u wala tabtadi'u faqad kufitu man kulli dalalatin, fateni wala msizue, maana mumetoshelezwa. Hamna jambo ambalo kwamba mwalihitajia isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala amewafundisha na mtume wake, na hakuna jambo ambalo kwamba lina madhara na nyinyi isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake wameliharamisha. Kama alivyosema Ibn Kathir rahimahullah, Kuwa fala halala illa ma ahallahu, amna halali isipokuwa ile ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameihalalisha. Wala harama illa ma haramahu, na wala amna haramu isipokuwa lile ambalo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameliharamisha. Wala dina illa ma shara'ahu, na hamna dini isipokuwa dini ambayo kwamba amekuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo dini yetu imekamilika, haihitaji nyongeza. Usiongeze chochote katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, usipunguze chochote katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, utaingia katika makosa makubwa, makosa kumtuhumu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo jambo hili lazima kila mmoja katika Uislamu atambue, ajiepushe na bid'a yoyote, iwe ni ndogo, iwe ni kubwa, iwe ni ya maneno ama.